Asa mbona unakata simu wewe?
Ama nauma mdomo.
Sasa vipi ukate simu na mazungumzo bado?
Eh?
Hebu njoo hapa wewe fala wewe. Hivi sweetheart, mimi unanionaje futa langu kipenzi?
Eh?
Mwi, nakuuliza wewe unanionaje? Njoo bado.
Nakuja.
Nipe hiyo simu kwanza baba. Nipe hiyo simu.
We simu yangu ya nini?
Nasoro, nipe simu hiyo.
Simu yangu ya nini? We simu yako sio huko.
Nipe simu imehifadhi malaya hiyo.
Ah, sitaki.
Ate.
Wewe kwanza ushanitia makofi, niache nioge.
Hapo ndo kwanza tumeanza, utaruka hadi na ndimu Nasoro.
Uniharibia simu.
Nipe hiyo simu Nasoro.
Hivi Mwantumu, kwani unataka nini kwangu wewe?
Nataka hiyo simu baba yangu.
Simu yako ile kule.
Naitaka hiyo iliyohifadhi malaya ili nijue huyo Aisha mnyonya shingo ni nani Nasoro. Nasoro, nipe hiyo simu ujue.
Wewe subiri kwanza nioge, tutakuja kuzungumza tuyamalize.
Huyu ananiletea utani huyu. Wewe lete hiyo simu.
Wewe ni bora ungetulia tu, simu upate Mwantumu, mimi ndo nimeshasema.
Nasoro. Nasoro, fungua goli.
Wewe sifungui.
Nasoro, fungua goli unipe hiyo simu.
Wewe subutu.
Malaya kideli. Malaya mnusanya. Kwa hiyo unataka kuniambia Nasoro utalala huko huko chooni, si ndio?
Whatever the case.
Haya, shega.
Bora nilale huku huku.
Shega, ngoja tuoneshane sasa.
Hamna shida, poa tu ni shega.
Hapa na loki kabisa. Nyuzi.
Shaya kanyaga hivyo tena. Uba akafunga mlango hivi. Talala chooni.
Yeye si anataka tuonyeshane unyago. Ataona leo. Atanusa nya mpaka aone kizunguzungu.
Demu nilimwambia usinipigie simu usiku.
Mlango usifungue. Na inaweza kakaa humo siku 2 au 3 au 4.
Na anamjua kabisa mke wangu nani. Ninapiga simu usiku, mademu mengine kama hayajielewi.
Na ufala wake. Siwezi kufungulia malaya atoke nje.
Sasa sijui nasovuje hili swala.
Na hiyo haina garanti, unaweza ukakaa humo hata siku 4 fala.
Mwantumu, nifungulie basi.
Wewe usinifokee. Jera rahia. Nusa nya uko ukichoka mwite huyo Aisha mnyonya shingo aje akufungulie.
Hapa sielewi.
Mimi niache kabisa. Niache na maisha yangu. Jinga mmoja wewe. Kideri, mkorogo wewe. Zinaitia chooni.
Kapiga tena.
Chuma inaitia chooni.
Wewe Aisha.
Halo, mambo sweetheart.
Hivi mbona una akili wewe, hutumii akili hata kidogo?
Wewe ndo umeziteka akili zangu na hisia zote.
Hebu basi wewe unafikiria hata kidogo, chembe ya hardali. Nilikwambia usinipigiage simu usiku.
Asa mie nimekumisi nitafanyeje Nasoro? Oh, we mi
Mambo gani? Unajua wewe mahusiano yetu hayatadumu haya.
yatadumu baba.
Hayatadumu kabisa kwa sababu unazingua, sio mwelewa.
Mimi siwezagi kabisa kuzicontrol hisia zangu.
Wewe nimekwambia usinipigie simu usiku, mke wangu anazingua.
Nimemisi mbungo hiyo baba. Kwani huko umenisevuje? Maana nilikuwa nasikia na
Nimekusevu Aisha mnyonya shingo.
Ko, asa mbona hivyo?
Sasa mimi nitakusevu jina gani wakati wewe ndio michezo yako?
Alafu nimelimisi hilo shingo ujue.
Sikiliza Aisha, usio unanipigia simu usiku tafadhali.
Baby jamani.
Sasa leo wewe umenisababisha matatizo, mimi nalala chooni.
Ko, sasa si uje ulale huku Nasoro.
Kafunga mlango wa choo kwa nje.
Jamani, sasa ndo analitesa futa langu hivyo jamani. Hivi Mwantumu ana akili timamu kweli huyu? Hivi huyu ana akili kweli huyu?
Hebu kwanza tulia, usinipigie kuanzia sasa hivi, usinipigie simu.
Oh, baby I miss you.
Sawa? Bwana wewe tulia.
Mimi nakuja.
Uje wapi tena? Hivi una akili timamu kweli?
Daddy.
Ah. Mjinga nayo.
Nimeyasikia hayo mazungumzo.
Sasa nifanyeje?
Si ungemwambia aje tu.
Huyu hapoi. Huyu kusema kwamba atapoa hapoi. Hapa cha msingi, ngoja nimpigie ustazi. Nimpigie shehe yule jirani. Labda atakuja kutia maneno mawaidha mawili matatu, atamuelewa, atapoa. La sivyo leo mtalala chooni humo na huyu mwanamke hatapoa. Nimpigie huyu shehe aje atumie hekima zake, labda atanielewa huyu mwanamke. Halo.
Halo, Nasoro.
Shehe, samahani bwana. Nimepata changamoto kidogo hapa nyumbani.
Changamoto gani?
Tumegombana na mke wangu. Sasa kuna simu ilipigwa ya mwanamke mwingine ambayo jina lake nimesevu vibaya kidogo shehe. Nimemsevu Aisha mnyonya shingo.
Oho, hilo baya kweli. Aisha mnyonya shingo?
Sasa nilikuwa naomba uje utusuluhishe bwana. Kanifungia chooni huku. Hataki nitoke, kasema nilale huku.
Sawa, nakuja hapo mara moja.
Samahani bwana shehe kwa usumbufu.
Bila samahani, mimi nahudhuria vikao.
Asante sana, shukrani.
Naendaga kwenye vikao vya wanaume.